Leo tumekutembelea kwenye eneo hili la Banana, na hasa baada ya kuona uwekezaji mkubwa ambao unafanyika kwenye eneo hili la Banana. Labda uwekezaji huu ambao unaufanya hapa Banana, Mzee Chacha, maana yake ni nini?
Unajua mtu kamili aliwekwa na Mwenyezi Mungu duniani hapa kuendeleza kula na wale anayewazaa na wengine kula na kufurahi na kujisikia wako kwao. Mwenyezi Mungu hakutufanya tuishi tu duniani hapa kama wanyama wa porini wanapoishi kwa kula majani na kupigana na kuuana na kulana. Sisi binadamu tunafanya kazi, tunajenga vitu kama hii, tunajengea wengine wanayekuja na wale wanayesaliwa, sio wa kwangu tu. Hii vitu navijenga kwa ajili ya Watanzania. Kama serikali inapofanya, mtu anakuwa rais au anakuwa ni mkuu wa mkoa, waziri, sehemu zake zinayemhusu anasifanya, sio kwamba anafanya kwa ajili ya tumbo yake, anafanya kwa ajili ya watu wengine ambaye wanaishi kwa ajili ya utawala wake. Na mimi sasa hizi nasifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wakati ule ningali hai nipo, watu waweze wengine wale wenye uwezo mdogo, watu hawakulingana akili. Kuna watu wengine hawajui hata kujenga jengo kama hizi, lakini wanataka wale. Na kuna watu wengine pia wanatengeneza vitu vingine vya elimu vya juu, wanataka wakae mahali pazuri, walale mahali pazuri, lakini hawana uwezo wa kujenga nyumba. Mungu ametupa vipaji mbalimbali, kila mtu njia yake ya kusalisha hapa duniani. Mtaalamu anapotengeneza ndege za kwenda anga za juu zinatokana na nini? Zinatokana na uwezo anayepewa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengi wanasoma na kuna watu wengi hawakusoma. Kila mtu lakini anafunguliwa na kipaji chake cha hapa duniani. Mimi nimefunguliwa kutengeneza haya majengo. Watanzania wanapanga, wanalipa kodi. Wanaponilipa nalipa kodi, na wao wanapokipata wanalipa kodi. Tunasaidia jamhuri yetu, tunasaidia taifa letu kukua. Ndivyo nchi inavyokuwa. Wafanya biashara wanaishi humu kufanya biashara, wanalipa kodi la nchi, na mimi nalipa kodi la nchi.
Katika eneo hili tumeona kuna ujenzi mbalimbali unaendelea. Kitu gani ambacho umeplani kukiweka pale?
Pale tunaweka maduka makubwa, mabenki yatakaa humu, maduka mazuri, shopping malls takaa humu, kwa sababu mimi nimekwisha tembea nchi za dunia, nimesiona jinsi wanafanya wenzetu.
Ndio.
Sio vitu vingi vinafanywa, kila kitu serikali ifanye. Mambo kama haya ya maduka haya ni wafanya biashara. Hata wakulima porini pale shambani ni wengi, wanalima mashamba madogo dogo, lakini wanapovuna mazao yanakuwa mengi. Wale ambaye watu tunaishi mijini, malori yanaleta, tunakula, tunaishi. Na hapa wafanyabiashara wengine wana viwanda, wengine wana maduka, wengine wana vitu vinavyoagizwa kutoka nje. Hao wote wanachangia jamhuri, wanachangia nchi kukua. Isipokuwa wafanyabiashara wanatoa mchango mkubwa katika nchi kujenga haya mahera haya yanayopatikana ya kujenga mataraja, ya kujenga mabarabara, ya kujenga masibitali, ya kujenga mashule. Ni kodi linayolipwa na wafanyabiashara. Ila sasa tunaomba serikali siku nyingine inapofanya sherehe za kupromosi jinsi nchi inaendelea, wao wafanya biashara kila mkoa mmoja anatolewa anakuja kusherehekea hiyo vitu, kwa sababu naye wawakilishe wafanya biashara waonekane katika nchi yao kweli wanatoa mchango ili wafurahi.
Kwa sababu unaweza kukuta kama mimi nina mfanya biashara wa siku nyingi zaidi ya miaka 50, lakini sijawahi kualikwa na wenzangu wengine tunafahamiana, tukaenda na sisi kushiriki katika sherehe ya jamhuri kubwa nzuri. Lakini kwenye koti unaweza kukuta tumelipa zaidi ya mabilioni, bilioni sio milioni, tumelipa mabilioni ya kodi. Tunaomba na sisi wafanya biashara tuweko kwenye gurupu nzuri la nchi hii, kwamba tunachangia nchi hii kukua, kwa sababu sio vitu vyetu vya kula. Kama hii unayo kesa hapa sio vyangu vya kula, vinafanya watu wale wa hali ya chini. Kama hapo naona tunajenga maduka madogo ya shilingi 200, 300 kwa wale watu ambayo wanaweka vibanda vidogo barabarani, vibanda vya kuharibu uchafu. Nchi zinazoendelea huwezi kuona watu wanaweka vitu barabarani. Ile kweli jamhuri imefanya kazi nzuri, hata wengine tulikuwa tumeogopa kwenda Kariakoo. Sasa ni lazima sisi wafanya biashara tujitahidi. Serikali haiwezi kujenga viduka vidogo kila mtu apate kaduka, lakini sisi wafanya biashara tulia na maeneo, tunaomba serikali tuunge mkono, kwa sababu wale watu wa hali ya chini wanapokuwa wanakula wanasiba vizuri, wanaunga serikali mkono. Wanapokosa kitu cha kufanya, wanakuwa wana mawazo mabaya, maana wanakuwa wanalalamikia serikali, wanakaa magenge magenge, vichueni vichueni kulalamikia serikali. Na sisi hatutaki nchi ikae na watu wenye hali ya namna hiyo wengi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Wengine waende kulima, wengine wenye akili ya biashara wafanye biashara. Ndio tunaona tunachikasa, tunauza hata mashamba yetu tuliyenunua, tunakopa benki, tunataka tujenge mji huu wa Banana.
Uwekezaji ambao sasa umeufanya hapa eneo hili la Banana, na sasa unaongeza frame mbalimbali kwa ajili ya wafanyabiashara ambao inawezekana kwa namna moja ama nyingine walikuwa pembezoni mwa barabara, sasa unawaita waje kukaa kwenye frame hizo ili wafanye biashara zao kwa utulivu. Target yako wewe Mzee Chacha kwa uwekezaji wa hapa Banana, unatamani uweze kuwa na wafanyabiashara zaidi ya wangapi?
Nguvu ya ujenzi ni hela.
Ndio.
Kama benki itatuunga mkono kutukopesha, na eneo hili tulinunua serikalini kwa miaka mingi,
Ndio.
ni kubwa, tunataka lijengwe kwa mabilioni ya pesa. Sasa hizo hela hatuna, tunategemea tupate kutoka benki na kwa vyanzo vingine tunayepata hela. Tunataka hii mji ujengwe kwa sababu hii ni senta kubwa, ni katikati. Watu waishi hapa, wale hapa walipe kodi, na sisi pia watulipe kodi. Ndio kitu tunataka. Hela ya kula tunayo tayari, tunaweza kuishi, tunakula kwa raha tunayotaka, lakini tunataka nchi yetu iendelee, na sisi tuwe na manguvu kama wenzetu waliye tutawala waliye na manguvu. Serikali yetu iwe tajiri kwa kodi tunayowalipa.
Hapa tulipo ni ukumbi huu, sijui unaitwaje na unauzungumziaje?
Huu ukumbi unaitwa Wikicha Hall.
Ndio.
Ni ukumbi wa kampuni, unalipa kodi na watu siku hizi baada ya corona kuingia ndio malipo imepungua, lakini ni ukumbi mzuri katika maeneo hili ya Ilala, tuseme wilaya ya Ilala inaweza ikawa ya kwanza au ya pili, na bei yetu ni nzuri sababu tunaishi kwa watu wa hali ya chini. Hatuwezi kufanya bei ambaye hawana uwezo wa kuilipa.
Unashauri nini Mzee Chacha kwa Watanzania na hasa wenye umri kama wako kuona au kuacha kuwa sehemu ya kulalamika Na badala yake ni kuchukua hatua na hasa kuisaidia serikali mapambano dhidi ya umaskini kwa watu wake, kuleta ajira kwa watu wake, lakini kusaidia kwenye maeneo mbalimbali, elimu na kadhalika na kadhalika. Unashauri nini kwa Tanzania kama hawa?
Watu unaweza kuwashauri kwa sababu sisi hatuna sehemu ya kufanya mikutano kama hayo. Ni kutengeneza vitu kama hii. Watu wote walie wenye mioyo miema na wana uwezo watengeneze vitu kama hii, ndio kuendeleza nchi, sio kupata hela kama wenzetu. Jamaa mmoja aliwahi kuniambia, wenzetu hawa wageni hawana uchungu na nchi, wao ni kama makunguru. Kunguru akija akiona misoka anatafuta mnasi mrefu wa kutagia makinda. Misoka ile ikifungua anahamia Kongo au anaenda Marekani au Uingereza. Ndio wenzetu mnawajua hao wanaye hama hama duniani, lakini sisi tuko kwetu hapa. Tunachokipata ni cha kwetu, akili ni ya kwetu. Ni lazima sisi wazee tunapokutana na wazee wenzetu tunawaonyesha namna tunafanya, na wao pia wengine wako mikoani na wao wanafanya. Na ila sasa tunaomba na serikali yetu iwe tayari karibu na wafanyabiashara kusudi kupata vitengo vya kuwafundisha wawe wanafungua biashara, kwa sababu biashara ikifunguliwa nyingi ni faida ya serikali, kodi italipwa nyingi na watu wengi watapata ajira. Tukitengeneza hapa Banana, ajira itakayopatikana ni kubwa kwa kila mtu. Tunamgisia akiwa na duka lake, atakuwa na wafanyakazi wawili watatu wa kusaidia yeye. Sasa kama tutakuwa na maduka 500 au 200, watu watakuwa ni maelfu hapa wanayekula, wanayelipwa mshahara na wanayelipa kodi serikalini.
Kila idara ya serikali inakwenda inatoa tathmini au mafanikio ya mwaka mmoja chini ya serikali ya awamu ya sita. Ninyi wafanyabiashara, reflection yake ikoje chini ya serikali ya awamu ya sita?
Serikali yetu unajua Tanzania ni nzuri, miundo ya mfumo tangu kwa mzee Mwalimu Nyerere mpaka kila rais anayeingia anajaribu naye kuweka mfumo mzuri wa watu kupendana na watu kuweza kukaa salama na amani. Na rais hata huyu wa sasa anaweza akacha akawa rais mzuri kwa sababu ni rais mpya wa kike, anategemea ushindi wa kike uwe mkubwa. Ni lazima matendo mazuri ya wafanyabiashara, ya wakulima, hata ya wafanyakazi wa serikali. Lakini ajue akiwaruhusu waovu wanayekweba koti la serikali, wanayehujumu serikali, wanayeibia serikali, wanayeibia raia na wanayetaka kuishi bila kufanya kazi, lakini wana afya nzuri, nchi haitaendelea na itakuwa sasa ni kiekezo kikubwa kufanya wanawake hawafai.
Ingekuwa leo sasa ndo unakutana na Mheshimiwa Rais amekuja hapa pap, kaja kukutembelea hapa Mzee Chacha, neno lako lilikuwa lipi kwake?
Mimi ningefurahi kwa sababu ningejua huyu ndio baba, ndio mama sasa hivi wa taifa hili. Wewe ukitembelewa na baba yako au mama yako huko polini huko unaishi, hujawahi kumuona, hujawahi unamusikia kwa TV na radio.
Siku hiyo nachinja ng'ombe, hata kalikuwa ni kamoja hako nacho nachinja, kwa sababu najua baraka ya Mwenyezi Mungu imekusukia, utapata vingi na utakula vingi.
Waambie Watanzania na hasa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba wakija hapa Banana hawatakosea, ni sehemu salama na kadhalika na kadhalika.
Mimi hapa Banana nimewajengea sehemu saba na sehemu za maduka na zingine ndizo hizo tunajenga, lakini hatujawahi.
Naam.
Banana ni nzuri sana, hatujawahi kusikia jambazi amekuja hapa ameua mtu anapiga risasi. Saa zote polisi wako hapa, wanapita hapa usiku mchana. Polisi hawa ndio roho zetu. Unapoona polisi anapita karibu na wewe, ujue amani ipo na usalama upo. Lakini ukiona polisi unasema oh, wararuhusu hao wezi hao, ujue huyo ni mtu yule mwizi, mtu ana vitu vya dawa za kulevya, ana vitu viovu visiyotakiwa, polisi anavitafuta. Sasa kwa hivyo unajua na wewe una makosa na polisi atakukamata. Sasa lazima uchukie. Sasa sisi hapa Banana ni nchi ya usalama sana. Watu wanapapenda Banana mpaka tangu usiku saa 1 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Watu wamejaa sana tu, huwezi kujua ni usiku, huwezi kujua ni mchana. Watu wa hawa baada ya kutoka barabarani wamilia katika eneo hili hawana mahali pa kwenda. Ndio mimi nawajengea hapa biashara. Biashara ndio maduka yao hiyo.
Sasa mama, una chochote cha kusema juu ya hiki ambacho mzee amekifanya?
Sisi ni wa muda mrefu hapa, naona. Kwa hiyo katika kuangalia kule barabarani tumesogezwa huko, ndo akasema kaeni kwanza hapa, yeye aweze kuwajengea hizo fremu hapo, kama utakuwa unazimudu unaingia hapo.
Plani ya hapa kwa kweli, kwa mzee wetu kwanza namshukuru sana na naomba Mungu amjalie baraka, azidi kuendelea kumpa miaka mingi ya kuishi. Ana maono mazuri, kwa sababu kitu kama hiki mnavyokiona ni kitu ambacho kitaishi kwa muda wa miaka mingi, kitasababisha watu wengi kupata ajira, vijana watapata ajira, watu watafanya biashara zao, tafanya heshima katika eneo hili la Banana kuwa limependwa na watu wanakuja kwa wingi, na biashara itafanyika kwa wingi, na hata mapato ya serikali yataongezeka kutokana na mradi mkubwa kama huu ambao umeona unafanyika katika eneo hili.
Na kukamilika kwa project hizi, mnategemea mnaweza mka accommodate Watanzania wangapi humu ndani?
Watanzania wanaoweza kupata nafasi katika jengo kama hili mnavyoona ni wengi, kwa sababu sasa hivi hatujafanya partition tukaweza kuwa na uhakika wa idadi kamili ya watu watakaoingia, wafanyakazi watakaoingia hapa, lakini naamini wafanyakazi kama unavyoona ni wengi watakaoingia hapa na wengi watafanya biashara. Mfanya biashara kama huyu ameamua kuwekeza pesa zake kuweka katika vitu hivi ambavyo anakumbuka ni vitu muhimu kwa Watanzania. Serikali yetu haiwezi kuweza kujengea watu wote ambao wanataka kufanya biashara kama hivi ili ikaweza kukwamua. Kama sasa hivi kuna vijana wengi ambao walikuwa wanafanya biashara ambazo ni za kimachinga. Kwa hiyo kama wataweza kupata nafasi katika eneo hili, wataweza kufanya biashara zao, familia zao zitaishi vizuri na watailipa serikali mapato, na serikali itakuwa imepata kodi yake, na huyo mzee atakuwa amepata chochote kitu ambacho kitamsaidia. Na naamini miradi kama hii, huyu mzee anadhihirisha kwamba haifanyi kwa ajili ya yeye roho yake tu kwamba anataka anufaike yeye, hapana. Anafanya kwa ajili ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo kwamba vitaendelea. Jengo kama hili linakadiriwa litaweza kuishi kwa miaka 150. Mimi na huyo mzee huenda tutakuwa hatupo, na ukweli ndio huu, hatutakuwepo, lakini watakao kuwepo watalitumia kwa manufaa yao na wataishi na familia zao, watajipatia kipato katika eneo hili.
Leo tulikuwa hapa kwa mzee Emmanuel Wilson Chacha, mzee Wilson Kigua Chacha, kwenye eneo hili la Banana, na kwa kweli tumezungumza mambo mengi katika safari yetu hii. Mzee Chacha ni mzee maarufu kwenye eneo hili la Banana, lakini ukiondoa umaarufu ni mzee ambaye amefanya uwekezaji mkubwa kwenye eneo hili. Na sisi leo tulikuwepo hapa kwa ajili ya kuyamulika yale ambayo anayafanya kwenye eneo hili. Kwa kweli tumeyapata mengi kweli kweli, na mzee amefunguka kweli. Na kama unavyofuatilia TV yetu hii, mzee hata amefunguka juu ya mahusiano yake na hayati baba wa taifa hili Mwalimu Nyerere, namna walivyofahamiana, lakini msingi ambao Mwalimu Nyerere alikuwa ameuweka kwa ajili ya nchi hii. Kama umemsikia hapo mtazamaji wetu wa TimesMajira, Amezungumza namna hata alivyokuwa na kiu ya kutaka kununua baadhi ya eneo kule karibuni kabisa na kwa Mwalimu Nyerere pale maeneo ya Msasani, na hii ilitokana na uzalendo tu wa kutaka kuona anaacha alama katika taifa hili. Lakini pia amemzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mama Samia kwa namna anavyoiendesha nchi hii, lakini amegusia mambo kadhaa kwamba ili aendelee kuwa kiongozi mzuri, basi yapo mambo ambayo yanatakiwa yeye aendelee kuyakemea, na hasa kutokuwafumbia macho wezi, wahujumu uchumi na watu ambao hawataki kulipa kodi. Na haya mambo ambayo Mzee Chacha amemshauri Mheshimiwa Rais. Lakini amesema kama angepata nafasi au fursa ya kuonana naye basi angefurahi zaidi. Lakini Mzee Kibua anasema uwekezaji anaofanya huu sio kwa maslahi yake yeye binafsi, lakini pia ni kwa maslahi ya nchi yetu, na ni mlipa kodi mzuri. Uwekezaji huu ambao amewekeza kwenye eneo hili tu la Banana, akikaa kwenye vitabu vyake basi sio chini ya milioni 20 kwa mwezi ambayo anatoa kama kodi. Lakini ukiondoa hiyo, uwekezaji tu uliofanyika hapa kwa wafanyabiashara mmoja mmoja ambao wamewekeza hapa ni kodi nyingi tu pia wanalipa serikalini. Basi mimi sina la ziada kutoka hapa kwenye eneo hili la Mzee Kibua. Ni mimi David John.